Topic today is the joy of the Lord is your strength. Amen.
Amen.
Furaha ya Mungu ni wewe kuwa na nguvu. Furaha ya Mungu ni wewe kuwa na nguvu. Amen.
Amen.
Our main text itakuwa katika kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 10. Pale ndipo tutaenda kusoma, tukiendelea na kusoma vifungu vingine tukiendelea. Furaha ya Mungu ni kuona wewe ukiwa na nguvu. Haijalishi ni nini ambacho unachokipitia, lakini Mungu anapendezwa anapoona wewe ukiwa na nguvu. Hii inamaanisha nini? Ni kuwa na confidence kwa Mungu. Na hii nguvu tunaitoa wapi? Tunaitoa katika kusoma maandiko na kujielewa sisi ni nani katika sisi ni nani tukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna furaha iko tofauti na raha. Kuna tofauti ya raha na kuna tofauti ya furaha. Kile ninachozungumzia leo si raha, maana raha huwa inaletwa tu na matukio, inakupatia raha kidogo, kisha ile situation inaweza kurudi tu. Lakini furaha, ninaongea katika furaha iliyo kuu. Hiyo ndio ninazungumzia asubuhi ya leo, furaha iliyo kuu. Maana vile nimetangulia kusema, raha huwa inatokana na matukio tu, lakini furaha iliyo kuu ile inatokana na kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unapopitia mambo mazito katika maisha yako, je, hiyo inakutoa katika kumwamini Mungu ama inabadilisha hali zako ama huwa iko namna gani? Lakini asubuhi ya leo ujue nimekuja kutangaza ya kwamba unapopitia mazito, haijalishi ni nini, lakini uko na nguvu, maana unajua aliye ndani yako ni mkubwa. Hiyo ndio furaha ambayo ninazungumzia siku ya leo. Kwa hivyo our main text itatoka katika kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 10. Na Nehemia 8 mstari wa 10. Kama umepata pale mahali unaweza kutusomea tafadhali. Kama umepata hapo mahali unaweza kutusomea katika kitabu cha Nehemia mstari wa 8, kifungu cha 8 mstari wa 10. Kama umepata soma.
Nehemia 8 mstari wa 10 nasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yenye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu.
Mstari wa 10.
Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kuna kitu unapokuwa na furaha. This shows what? Hii dunia inaweza kukuletea ukawa na depression, ukapitia changamoto zikakuletea mawazo mengi, ukapitia mambo mazito ambayo yanakuwezesha kuwa na tumaini. But the assurance of God's love provides energy to continue. Praise God.
Amen.
The world might bring depression and hopelessness, but the assurance of God's love provides Kuendelea na maisha. Praise God. It is the inner confidence that God is in control and that there he is working for that. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ako katika control ya hiyo situation. That is the joy. Ukishajua hivyo basi utakuwa na furaha hata kama mambo yako namna gani. Hutakuwa na huzuni, hutakuwa na shaka, maana unajua aliye ndani yako, he is in control of that situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo furaha huwa inatokana, iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo happiness is feeling joy, long lasting and stable. Bwana Yesu asifiwe. Ile furaha ambayo nazungumzia mahali hapa ni furaha kuu. Unaweza jiuliza wewe mama uko mahali hapo unanizungumzia, unaniambia niwe na furaha kwa sababu ya zile changamoto ninazozipitia. Huoni yale mambo ninayoyapitia ni magumu? How can I rejoice in this situation? Bwana Yesu asifiwe. Unapofurahia, it is like a magnet. Unapofurahia katika changamoto ni kama magnet ambayo ina one day I was in school na pale tuliambiwa a magnet, like charges repel and unlike charges attract. That is the law of magnets. Kwa hivyo wakati unapitia changamoto na unafurahia katika zile changamoto because you know God is under control. Kuna huo msukumo, Mungu anakuangalia hivi, anaattractiwa kwa sababu ya ile furaha ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So joy ama furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Unaposoma katika Wagalatia 5 utaona pale furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Ninaongea na mtu ambaye amevunjika moyo, ninaongea na mtu ambaye asubuhi ya leo anapitia mambo mazito. God is under control of that situation. Mungu anaona kile unachokipitia. Si wakati wa kulalamika, si wakati wa kulaumu watu, but the joy of the Lord is your strength. Furaha ya Mungu ni kuona ukiwa na nguvu, and God will make a way where seems to be no way. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunapoangalia maandiko, watu wengi walikuwa hata katika hali zilizo nzito namna gani, walijua Mungu yuko pamoja na mimi, hata iwe ni nini. Unapoangalia Shadraka, Meshaki na Abednego, katika ile hali walikuwa wanapitishwa, moto ndiyo huu, lakini walisema sisi hatuwezi kuinamia hiyo miungu. Mungu aliyekuwa na sisi wakati ule, hata wa sasa ataweza kutuokoa na moto huu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo na wewe, furaha yako iko wapi? Maana ingekuwa ni wengine wangesema hapana, hatuwezi kuingia mahali hapa, maana wako na hofu, but they know the God who they carry. Amen. Mungu aliye ndani yao atawashindania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli vivyo hivyo alitupa katika tanuru, katika tundu la simba, shimo liko pale, ameliona hivi, lakini Bwana alijua Mungu ako pamoja na yeye. Amen.
Amina.
Hivyo hivyo Paulo na Sila walipotupa katika gereza, angalia yale mambo walipitishwa, lakini the joy of the Lord was their strength. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaona, anapoona ukiwa na nguvu wakati ambapo unapitia mambo mazito, my friend, kuna neema ambayo huwa inaachiliwa ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna neema ya ushindi ambayo Mungu huwa anaachilia ndani yako, maana alisema hata niacha kamwe, yuko pamoja nami hadi ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu ambaye amevunjwa moyo asubuhi ya leo. Naongea na mtu ambaye anapitia mambo mazito asubuhi ya leo. Nakwambia furaha ya Mungu ni kuona wewe ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Methali 17 mstari wa 22 inasema moyo uliochangamka ni dawa. Amen.
Amen.
Bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Amen.
Amina.
Moyo uliochangamka ni dawa. Wakati unapitia mambo mazito, ni wakati wako wa kuweka zaburi. Unaambia Mungu, ni wewe tu nimebaki nawe. Amen. Hatakushika mkono, hata kuongoza, hata kuilinda, hatatoa njia mahali pasipokuwa na njia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Usiwe changamoto ambazo unazipitia zikakuangusha ama zikakumislead you. Sometimes unaweza pitia mambo yakakumislead kwa sababu ya zile changamoto unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So don't let your situation mislead you. Kuwa na hiyo tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Some kitabu cha James ama waraka wa Yakobo 1:1-6. Waraka wa Yakobo 1:1-6. Hapo kama umepaona nisomee. Waraka wa Yakobo 1:1-6.
Yakobo 1 1-6.
Ndiyo.
Inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu.
Yes.
Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kibali 12 waliotawanyika.
Kwa kabila 12.
Tarudia. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu, bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia imesema, ndugu zangu, tuhesabu ya kuwa ni furaha tupu tukianguka katika majaribu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta zaburi. Amen. Unaweza niuliza, how can I enjoy? Nitawezaje kufurahia wakati tunaanguka katika majaribu? Kwa sababu furaha ya Mungu ni kuwa na nguvu. Kwa hivyo furahia wakati unapoanguka katika yale majaribu, maana yale majaribu yanakuletea kitu inaitwa saburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo ni nini ambacho kinaweza kukutenga? Je, ni mambo mazito yakakukosesha kumwamini huyu Mungu? Wakati unapopitia mambo mazito, how do you respond in that difficult times? How do you respond in that difficult time? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wakati wa kulalamika na si wakati wa kuhuzunika. Ni wakati wa kumwita Mungu aliye nguvu zako, aliye kimbilio lako, aliye msaada wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The source of your effort, the source of your strength is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi ni nini ambacho unachokipitia, majaribu yako, utajaribiwa na watu wa pale nyumbani, Na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni nini ambacho unachokipitia. The joy of the Lord is your strength. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Vile nimeshatangulia, kuna tofauti ya raha na kuna tofauti ya furaha. Furaha inakujanga tu kwa sababu ya nyakati tu, lakini the joy, I'm speaking about the travel joy, the joy that overcomes difficulties. Amen.
Amina.
Ile furaha ambayo ina overcome mambo mazito, hiyo ndio furaha ambayo ninayozungumzia nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Swali ni je, ninaweza kuimba wakati marafiki zangu wameenda mbali? How can I sing when my friends have gone? Nimeachwa peke yangu. Nitaimbaje mimi? Ninaambiwa nikiwa ninaangukia majaribu niwe ninaweza kuwa na saburi, lakini nitakuwaje na saburi marafiki wameniacha? Haleluya!
Amina.
Nitakuwaje na saburi na wakati huo hata kipochi hakina pesa? Haleluya!
Amen.
How will I be? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwani mambo hayaendi vizuri, nitakuwaje kama biashara ndizo hizo kumekauka, and you are telling me to have saburi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Akisema atakubariki, lazima atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jesus has never changed and he will never change even hata siku moja. Yeye ni yule yule, anajua kuishi kwako, anajua kuondoka kwako, anajua hata kesho yako iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza pitia majaribu, una give up.
Amina.
Let me tell you, don't give up. Don't give up. Don't give up.
Amen.
Don't give up in whatever you are passing through. There's a way. God is making a way where seems to be no way. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imagine wana wa Israeli ndio hao, bahari ndio hii, wamefuatiliwa hapa na maadui zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watafanyaje? But God makes a way where seems to be no way.
Amina.
Haijalishi ni difficulties gani ambazo unazipitia, haijalishi ni nini ambacho unachokipitia, yeye Mungu anaona. Yeye si kipofu eti haoni, and he is not a respecter of persons. Amen.
Amina.
Yeye yuko na anajua yale tunayopitia. Kwa hivyo huyo Mungu ataweza kutoa njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa hivyo furaha ya Mungu ni kuona wewe ukiwa na nguvu. Nisomee katika kitabu cha First Peter pale tuna First Peter, pale nisomee kuanzia pale mlango wa kwanza. Pale panasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametuzaa mara ya pili.
First Peter
Yeah.
chapter 1 verse 3.
Yes.
Nasema, ahimidiwe Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Mhm. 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 Nanyi
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mhm. Mhm.
6.
Mhm.
Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo ikawa ni lazima, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba Kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tarudia hiyo. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye safi na utakatifu na heshima, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Ehe, nane.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana, isiyoneneka na yenye utukufu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaenda kusoma pale chini ukiteremka, lakini Biblia imesema ya kwamba ahimidiwe huyu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. That is the assurance of any Christian. We were born again. We are born again. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We have the stamp of the Holy Spirit in us. Praise God.
Amen.
Oh Jesus. Ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Thank you, Jesus. Biblia inasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That is a promise. We are different people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haijalishi ni majaribu ya aina gani ambayo yamekupata. We have that assurance. We have that hope. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa inasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu. Praise God.
Amen.
Tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu kwa njia ya imani. Whatever you are passing through, haijalishi ni nini ambacho unachokipitia, but there is that power of God which protects you when you are undergoing a lot of difficulties.
Amina.
And God is so powerful. He is the creator of the universe. He is the architecture of the universe. He is the architecture of the grace which we have. That Lord is with us even today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajabadilika, yuko pamoja nasi, anaishi na sisi na anatembea na sisi, na tunalindwa na hizo nguvu za huyo Mungu. Kwa hivyo sijui ni nini ambacho unachokipitia asubuhi ya leo, ni nini ambacho kinakufanya ugive up. The Lord will never change. He is always with us. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye yuko pamoja nasi. Biblia inasema pale chini, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mumehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ingawa umehuzunishwa Ama ninapitia majaribu kwa kitambo tu kidogo. That means God is going to make a way where seems to be no way. Ni kumtumaini tu, ni kumwamini tu ya kuwa anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo. Sijui ni nini ambacho, ni changamoto gani ambazo unazipitia asubuhi ya leo. What are the difficulties you are passing today? Ni nini hicho ambacho unakipitia siku ya leo? Furaha ya Mungu ni kuona wewe ukiwa na nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The joy of the Lord is your strength. Don't give up. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaweza ku give up kwa mambo mengi. We can give up because of what we are passing through. But the joy of the Lord is your strength. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutamani hii tunda la Roho likae ndani yetu. Katika changamoto ambazo tunazozipitia, God is able akutoe katika hali hile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeona mambo mengi alifanya Old Testament, in the New Testament. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini wale manabii na mitume waliweza kusimama, na waliposimama imara wakaweka furaha ya Mungu kuwa ndani yao. If you know who you are in Christ, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You will never give up. Utakuwa na furaha tu kwa sababu ya yale majaribu, maana yale ni majaribu ya kukujaribu imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaweza kukujaribu hata ikakuangusha, ukawa tena uombi, kusoma Biblia hutaki, kwa sababu yale ni majaribu. But how are you going to stand? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utasimama katika kuamini because you are sealed by the Holy Spirit. Amen. You have Holy Spirit ambaye anatusaidia wakati tunaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
We have that seal of the Holy, tuko na Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi. Anatusaidia hata wakati tunapitia katika majaribu. Yeye anatusaidia. Na hatutajaribiwa katika kuliko uwezo wetu. Biblia inasema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hata tunapofikia kiwango cha kuwa cha kugive up, He is going to make a way. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapofikia kiwango cha kugive up, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua hii furaha ni si rahisi, na watu wengi hawa kama huna Roho Mtakatifu hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
One day I was told to go and preach somewhere. Nikapatiwa nafasi niende nikahubiri, na moyo wangu ulikuwa ni mzito, maana nilikuwa nimepitia changamoto nyingi sana katika maisha. But I was commanded, you have to go there and preach. And I went, nikaenda pale nyuma, kuna mti uko pale. Ndio hilo neno lilikuja likaniambia, the joy of the Lord is your strength. You have to undergo mpaka uende na uhubiri. And I went, na Mungu akanijaza nguvu na nikatumika katika njia ya kipekee. Mpige Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji, unaweza kuwa unapitia mazito, hata kukaa hivi kusimama katika madhabahu inakuwa ni shida kuhubiri kwa sababu ya yale mambo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo nikwambia siku ya leo, furaha ya Mungu ni kuona wewe ukiwa na nguvu. He will strengthen you. He will empower you because he is God, the creator of the universe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama mchungaji, unaweza kuwa unapitia mambo mazito, unasema ndiyo kanisa sitafika siku ya leo. Haleluya! Kwa sababu ya yale mambo unapitia. But I tell you, the joy of the Lord is your strength. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Naongea na mtu ambaye anataka ku give up. Then don't ever give up. Because Mungu ako na wewe. Anajua kile unachokipitia, atakutia nguvu, atakuongoza, atakulinda, maana yeye yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe uko mahali hapa siku ya leo, ni nini ambacho unakipitia? Wewe ambao unasikia sauti yangu asubuhi ya leo, ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Kiwango cha kuwa unataka ku give up. I tell you, in the name of Jesus, the joy of the Lord is your strength. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Mungu ni kuwa na nguvu. Unaposoma Zaburi.
Tatu inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa hivyo sitapungukiwa na kitu. Amen.
Amina.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu hufanya nini? Huniongoza, huniuhisha nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, niko pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, pana uhakikisho yuko pamoja na wewe. Amen. Alisema hata kupungukia na hata kuacha kabisa, yeye yuko pamoja na wewe. Ni nini hiki ambacho kinakufanya unataka ku give up katika maisha? Ni mambo gani ama ni situation gani ambazo zinakufanya upitie hali hiyo katika hali ya kutaka ku give up? The joy of the Lord is your strength. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Furaha ya Mungu ni kuona wewe ukiwa na nguvu. Sijui ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo. Sijui ni nini ambacho unakipitia wakati kama huu. Mungu anayeona kwa siri ataweza kukusaidia. My friend and my brothers and my sisters, my brethren, namwambia kwamba furaha ya Mungu ni kuwa na nguvu. Mungu atubariki na abariki neno lake.
Amen.
Amen.